Tukafuatilia ile sauti, tukafuatilia mbele mbele, tukakuta sehemu kama mtu aliyotambatambaa hivi, kama tunasema tunahisi kama mtoto ametambatambaa hivi. Tukaendelea kuangalia angalia, tukamwona ndani ya kichaka kakaa pale kwenye kichaka akapiga magoti hivi pale ndani, tukamwita jina lake akaitika. Baba yake akachomoka pale, akaenda akamchukua, akamvuta taratibu pale, palikuwa ni pazito kwa kweli. Akamchukua pale akambeba, tukaondoka naye tukaja nyumbani.
Tabibu wa wodi ya watoto hospitali ya mji wa Handeni Nyamizi Joseph amesema wamemchunguza mtoto na hawajamkuta na tatizo lolote mwilini zaidi ya michubuko ambayo inahisiwa imetokana na miba ya kichakani, huku pia akikutwa na ugonjwa wa malaria.
Kwa mujibu wa sisi tulivyompokea na tulivyomchunguza, mtoto hakuwa na shida nyingine yoyote isipokuwa tu tuligundua ana malaria, na tuko naye hapa tukiendelea kumtibu malaria yake na kumchunguza zaidi kama kutatokea shida nyingine hapo baadaye. Lakini kwa sasa hivi tulichokigundua sisi ni malaria na ndo anatibiwa hapa hospitalini kwetu. Pia alikuwa na michubuko michubuko midogo sana mgongoni ambayo ndo kwa mujibu wa mama alisema hakuwa nayo kabla, ameigundua baada ya mtoto kupatikana. Kwa hiyo pia ndo tunaendelea naye, lakini kikubwa ambacho anatibiwa hapa kwetu ni hii malaria ambayo tumeigundua.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.